Promover TV, a home of testimonies.
Kifungu cha Mathayo 24:6 anasema, nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Sijui mnanielewa sasa, kwamba haya matetesi ya vita hayana budi kutukia, ila ule mwisho bado. Kwa hizi ndizo dalili ambazo Yesu Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake walipomuuliza katika ule mlima wa Mzeituni. Kwa hiyo leo wanafunzi wa Yesu wa sasa hivi hatujielewi. Yaani wanafunzi wa Yesu sasa hivi, kama unanifuatilia, wanafunzi wa Yesu sasa hivi hawajatulia hata kumuuliza Mungu, tuambie hizi dalili za vita na matetesi ya vita zinatuambia nini nyuma yake? Kuna nini nyuma yake? Vita vinavyoendelea kati ya Israeli na Gaza, nini nyuma yake? Vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, nini nyuma yake? Vita vinavyoendelea kati ya DRC Congo na M23, nini nyuma yake? Vita vinavyoendelea kati ya Sudani wenyewe kwa wenyewe, nini nyuma yake? Vita vinavyoendelea hata hapa Tanzania, mke na mme wanauana kwa mapanga, hata kama hawatumii risasi wala mabomu, lakini utasikia baba amemchinja mtoto, mchumba wameuana. Sijui mmesikia hizi kesi zimeshamiri sana miaka hii mitatu kuendelea. Biblia inasema mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita, angalia msitishwe nayo, maana hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo moja ya vita na matetesi ya vita ni sawa na hili neno linalosema, amini amini nawaambia, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Ndugu mtazamaji, nimekuambia kwamba dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na za mwisho wa dunia ni moja ya utimilifu wa unabii ambao inaanza kutimia sasa. Kwa hiyo tunaona kwamba, naomba kwa dakika chache unayenifuatilia, hebu piga picha vita vinavyoendelea Israeli. Hebu piga picha vita vinavyoendelea hiyo Gaza. Piga picha vita vinavyoendelea Urusi na Ukraine. Je, wanabomoshwa wabomoshwi? Na ni vita ambavyo Mungu ameviamsha. Na ukitaka kujua Mungu ameviamsha, nenda kitabu cha Isaya 19 mstari wa 2, inasema, nami nitawaamsha wa Misri juu ya Wamisri, nao watapigana, kila mtu na ndugu yake, mji juu ya mji na ufalme juu ya ufalme. Kwa tunaona yanaanza kutendeka. Amina. Na wakati tunapoendelea kwamba ni taifa juu ya taifa linapigana na wafalme juu ya wafalme, tunaona pia ni moja ya watu kubomoshwa, kwa maana kuna mataifa ambao kama Urusi na Ukraine ni tegemeo la diesel, ni tegemeo la petroli, ni tegemeo la mbolea, ni tegemeo la gesi na ni tegemeo la ngano, ambao ni msaada wa chakula kwa mataifa yanayopitia ukame kama Sudan, Somalia na maeneo mengine. Je, wakikosa chakula hichi cha msaada, wakifa, wamebomoshwa, hawajabomoshwa? Kwa hivi ndio dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambao zinaonyesha utimilifu kwa baadhi ya mataifa na mengine bado utimilifu huu hujaanza kufikia. Amina. Kwa anasema mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita. Kwa msiviangalie hivi vita. Ni kweli vita hivi mnavyoviona vinarindima ni vita vikuu vitatu vya dunia, lakini havimaanishi hivi vita vikuu vitatu vya dunia ndio ule mwisho wa dunia. Hapana. Ni maandalizi ya dhiki kuu. Ndio mwendelezo huu wa dhiki kuu. Kwa nini Mungu amewaamsha pia wale Hamas ambao ni kundi la waasi waliotokea Gaza kuipiga Israel? Siku miezi 5-6, Israeli mfalme wao ama kiongozi wao alitangaza kwa habari ya mtu yoyote asitaje jina la Yesu. Atakayetaja atafungwa miaka mingapi? Kama ni wafuatiliaji wazuri wa taarifa za habari,
Kumi ngapi?
atafungwa miaka 3
Kwa ajili ya kutaja jina la Yesu.
kwa ajili ya kutaja jina la Yesu. Sasa Yesu alikuwa ni ulinzi kwa Israeli. Unapomkataa atakutia mikononi mwa nani? Mwa adui zako. Na ndicho kinachotokea wapi? Walizuia wasitaje jina la Yesu wakati ndio mlinzi wao.
Na yeye ndo alikuwa hata anawapa mbinu za magaidi kwamba wanajipangaje. Lakini tunaona kwamba wanasema walikuwa wamejipanga takribani miaka 2 ili kuifanyia uvamizi Israel. Kwa walifichwa kwa sababu huyu Mungu aliyekuwa anawapa macho na anawapa hata yani kunusa, kutambua, walikuwa wamemkataa. Sasa unapomkataa mtu ambaye yeye ndo anakupa akili za adui yako anapanga nini, anakuacha tu. Na ndio maana walikuwa bize katika disco ile, wakavamiwa, wakaangamia. Lakini nataka nikuambie ndugu mtazamaji, Israeli anavyoangamia sasa ni sawa na Israeli ambaye ni mimi na wewe, kwa maana sisi ni taifa takatifu ambao tunamcha Mungu, ambao tumeokoka, tunahesabika kama sehemu ya Israeli. Sasa Israeli anavyopigwa, tusiseme tu ni Waisraeli wamemkataa Kristo. Hata sisi tuliookoka kuna sehemu tumemkataa Kristo. Na kuna watu wamenitumia kwenye jumbe wananiambia ni kwa sababu hawamjui Mungu na wamemsahau Mungu. Nataka nikwambie, wala sio Israeli tu, kule Israeli kabisa wamemsahau Mungu. Hata hao Wakristo ambao tumekombolewa kwa damu yake, ambao ni mfano wa chimbuko la taifa la wapi? La Israeli, tumemsahau Mungu. Na Mungu ameniambia tena nitolee utabiri, siku kadhaa zimepita, kwamba nitolee utabiri upanga huo uongezwe hata mara mbili hata mara tatu. Ndio maana tunaona vinaendelea. Na kuna mtu atasema kwamba upanga huu umeambiwa tuongeze ili wabomoshwe, huku wabomoshwe na huku wabomoshwe. Unaweza ukaniambia tu nipe ujumbe huo kwa kifupi, nitatoa kwa kifupi kwamba ameniambia utabirie upanga huo uongezwe. Ezekieli 21 ule mstari wa 14 akanambia, basi we mwanadamu tabiri ukapige makofi upanga huo uongezwe mara mbili hata mara tatu, mara mbili hata mara tatu. Upanga wao waliotiwa jeraha kiasi cha kuuawa ni upanga mkuu aliyetia jeraha kiasi cha kumuua, uwazungukao pande zote. Kwa hiyo ni upanga ambao umezunguka. Ndio maana utaambiwa pia Israeli walipo Gaza, hawa ambao ni Hamas walipoivamia Israeli walizunguka kwanza kuta, alafu pia Israeli nao wanazunguka pia kuta. Na hapa Bwana anasema kwenye Ezekieli 21:15 anasema nimeweka ncha ya upanga huu katika malango yote. Yaani ameweka upanga, nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yake yote ili mioyo yao iyeyuke. Alafu anasemaje? Yaongezeke makwazo yao, umefanywa kuwa kama umeme, umenolewa ili uchinje. Kwa hiyo tunaona anasema umenolewa ili uchinje. Kwa ameniambia tabiri kwa habari ya upanga huo uongezwe. Kwa ndio maana tunaona upanga unaendelea kumkana Kristo, kumkana Kristo au kukataa kulitaja jina lake. Ukishalikataa tu anasema atakaye nikana mimi mbele ya babangu na mimi nitamkana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo upanga unakuwa unakata kote. Sio kwamba utawakata tu Gaza, unawakata adui zao nao pia wanakatwa. Ndio maana tunaona hamna wakati ambao imetokea Israeli wakafa kama sasa, maelfu ya watu. Kwa hiyo tunaona, japo nataka nielezee kwamba lakini Mungu atawasaidia Israeli. Kwa nini mimi na wewe tunatakiwa tuombe sana kwa ajili ya Israeli? Na wakati aliponiambia kwamba ni upanga, aliniambia nitabiri kwamba upanga huo uongezwe. Kwa hiyo hii ndio habari ya dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni matetesi ya vita na vita. Na aliponiambia upanga huo unolewe, akasema naam, wautoe mahali pake. Na aliponiambia wautoe mahali pake, akaniambia upanga huu ndio vile vifaa ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa muda mrefu sana havijatumika. Akasema toeni upanga huu katika ala yake. Naomba niwape kwa uthibitisho huu wa Yeremia, ili wanadamu wengi wanatakiwa wapewe neno linaloendana na wakati wake na sio bora neno. Kisoma Yeremia 47. Kwa nini natoa neno hili pia kwa majira haya? Ni neno linaloendana na majira. Sasa Bwana tena akanambia elezea kwamba upanga huu ndio yeye aliyeupa maagizo.
Yeremia 47 mstari wa 6 unasema, e upanga wa Bwana, ambao unaendelea sasa kati ya Israel na Palestina. Inasema, e upanga wa Bwana, siku ngapi zitapita kabla hujatulia? Ujitie katika ala yako, pumzika, utulie. Alafu mstari wa 7 inasemaje? Inasema, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Sasa kuna watu wanajiuliza, je, vita hivi vya Israeli na Gaza ambaye ndio Palestina, je, Bwana ndo ameviamsha ama Bwana ndo ameviruhusu au ndo ametoa agizo hilo? Na ndipo nimekuthibitishia kwa Yeremia 47 mstari wa 6 inasema, e upanga wa Bwana, siku ngapi zitapita kabla hujatulia? Kwa hiyo hapa watu wengi wanawaza kwamba vitulie, lakini na tunaona Biblia inatuambia, wanasema siku ngapi zitapita kabla hujatulia, ujitie katika ala yako, pumzika, utulie. Nitake kukuambia tu, kwa mfano mtu akiwa ameshaghadhibika, anapoghadhibika kwa kiwango kikubwa, hata kama kuna upanga wake alikuwa amehifadhi muda mrefu, akiutoa kwanza anaunoa. Ndio maana nimekuambia kwenye ile Ezekieli 21 ule mstari wa 14 na kuendelea, akasema, naam, umenolewa, umefanywa kama umeme ili uchinje. Kwa hiyo tunaona kwamba upanga unaweza ukakaa kwenye ala ama kukaa kwenye magala kwa muda mrefu, lakini unapotolewa unafanya nini? Unanolewa. Na unaponolewa ni ili uchinje. Ndio maana nasema ujitie tena katika ala yako, pumzika, utulie. Sasa unaambiwa huu upanga wa vita unawezaje ukatulia ikiwa Bwana ndo amewaamsha na ndo amewapa agizo? Kwa hiyo wafalme wengi wa nchi, wafalme wengi hata South Korea wanajipanga. Huu ni utabiri ninaokutolea kwamba hata South Korea nao wataamka, wataanza kuungana kwa ili kukamilisha vile vita vikuu vitatu vya dunia. Kwa hiyo huu ndio upanga ambao Mungu ameuamsha katika ulimwengu wote, ambao ni vita na haya matetesi ya vita. Na ndipo anasemaje sasa, utawezaje kutulia? Kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria cha Yeremia 47:7 inasemaje? Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Kwa hiyo Mungu ndo ametoa agizo hili kwa habari ya upanga ili wabomoshwe. Amina. Na weza nikakwambia kwamba utatulia pale ambapo ni kama nitoe mfano wa Masai. Amina. Kwa mfano umemkasirisha Masai, akatoa panga yake katika ala yake ili anavuta hivi ili aweze ukali wake ama ile hasira yake iendelee ipungue, ni mpaka awe amekamilisha kile alichokuwa anafanya nini, anataka kikamilike. Kama ataondoka na kichwa ndo ghadhabu yake inatulia, ama aondoke na mkono ndio ghadhabu yake itulie. Lakini utaniambia, tuambie Mungu amesema wapi kwamba atajitosheleza hasira yake baada ya upanga huu kuendelea, baada ya upanga huu kuchinja? Hebu tusome hapa kwa mujibu wa kifungu hichi cha Ezekieli 16 na ule mstari wa 42 inasema, hivi ndivyo nitakavyoshibisha ghadhabu yangu juu yao, na wivu wangu utanitoka, nami nitatulia, wala sitaona hasira tena. Nikija kupata tena muda kuleta, nitakuja kuambia kwa habari ya kile kitabu kilichokuwa kimefungwa ndani na nje, kimetiwa mihuri yake saba, chapata kufunguliwa. Na Mungu amenifunulia ili nitoe muhuri wa kwanza unasema nini, muhuri wa pili unasema nini, muhuri wa tatu unasema nini, na wale malaika ambao walipiga baragumu saba ili kuweka tayari yale mapigo ambayo Mungu amekusudia. Nimepewa pia ujumbe huo. Amina. Kwa hiyo tutakuja kuelezeana kwa habari ya malaika saba walio na baragumu saba ambazo tayari wameshazipiga ili kukamilisha yale mapigo saba ambayo Mungu ameruhusu yapigwe dunia nzima. Amina.
Na nini tunafanya sasa Wakristo? Nini tufanye katika hii ghadhabu ya upanga wa Mungu?
Mungu anasema kwa sababu ya wivu, yani Mungu ana wivu na sisi kwamba tumemkataa, tunaabudu miungu mingine. Sasa ni ili turudi tutubu kwa Mungu, tuwaombee na Israeli wapate kumfahamu Kristo na sisi wenyewe tupate kumfahamu Kristo, kwa nini anachotaka, nini anachotaka tukifanye. Ina maana tukifanya haya ndipo ghadhabu yake itakavyoweza kutulia. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.